NAIBU WA RAIS Profesa Kithure Kindiki amekashifu vikali Gachagua kutokana na matamshi ya kiholela kuhusiana na mipango ya Al-Shabaab na hasa rais kukutana na viongozi wao. Kindiki akisema kuwa sio vyema kuchezea usalama wa kitaifa kwani kwa muda mrefu magaidi hao wamewahangaisha Wakenya. Amemtaka kupeana taarifa anayoifahamu kusaidia kukomesha visa hivi. Semi za aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua nchini Marekani kuhusiana na mipango ya Al-Shabaab na hususan Rais William Ruto kupatana na kiongozi wao yameibua hisia mseto. Jawabu kutoka kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki ni kutochezea usalama wa kitaifa na matamshi yake ya kiholela na hasa kuheshimu viongozi wa kitaifa kwani taifa la Kenya limepitia mengi kupigana na magaidi wa Al-Shabaab.
Bora wasitumie nafasi ati kuhujumu usalama wa taifa ama kuongea mambo ya upuzi ambayo yanahusu usalama wa taifa. Nchi yetu ya Kenya imepata pigo kubwa kwa miaka mingi. Tumepata mapigo kutokana na magaidi, wezi wa mifugo na wakora wengine sugu.
Kindiki akisema kuwa badala ya Gachagua kutoa matamshi ya kiholela ni vyema kupeana taarifa anayoifahamu kuhusiana na mipango ya kigaidi ili kusaidia kuikomesha na pia kuboresha usalama nchini.
There is a leader who spoke outside Kenya and said they have information that can help us preempt any attack by Al-Shabaab because they have information on who and where plans to terrorize Kenyans are being made. We therefore want to ask the relevant agencies to make sure that the people who are saying they have information on terrorists and criminals, they must be held accountable and they must record their statement so that they can help us to investigate, establish the issue and make sure we protect Kenya from harm.
Aidha, baadhi ya viongozi walioandamana naye wameonekana kughadhabishwa na matamshi ya Gachagua na hata kusema kuwa atakapotua Jomo Kenyatta achukuliwe hatua za kisheria, kukamatwa au kuandikisha taarifa anayoifahamu.
Kuna yule jamaa unamjua, amezunguka huko Amerika, ameenda kuongea mbaya ya nchi yetu, na yeye alikuwa kwa hii kitu uko nayo. Tunashangaa yeye ni Mkenya ama sio Mkenya, na tumekubali na tunashukuru Waziri Kipchumba Murkomen kwa sababu amesema, kwa sababu anaelewa, anajua mkutano ya Al-Shabaab sijui ya nini, akiland tu JKIA wahakikishe a record statement na aseme ni nini anajua, si ni kweli?
Mheshimiwa Deputy Rais, tafadhali, na Kipchumba Murkomen ako hapa kama waziri wa usalama. Huyo mtu akishuka JKIA ashikwe, ashikwe, asishikwe? Hawezi enda akiwa nchi ya ng'ambo aongelee maneno ya Al-Shabaab. Inamaanisha yeye anawajua.
Amezungumza haya katika hafla ya empowerment katika kaunti ya Elgeyo Marakwet.